48 25 22 75 Alfayo.
Okay, safi. Tuhamie kwa Mr. Frederick Rushaka. Rushaka, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Na umetuletea bonge la kazi jipya kabisa hapa.
Kidogo tunabadilisha kidogo, tunabadilisha.
Hivi ni nani alikushauri kuingia katika mapigo ya nyimbo haya ambayo unayapigaga haya? Tofauti na Rushaka yule wa 2008 na ngapi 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 kule?
Nilikaa mezani. Unajua nilikaa mezani.
Ulikaa mezani.
Kila kitu unajua
Isogelee microphone Rushaka.
unakifikiria, unaona mbona huku kumejaa. Kwa hiyo kulivyojaa upande wa kwanza huku nikaona nihamie kwanza tena upande wa pili ndio.
Wa pili. Aha. Safi. Na tupe siri ya utunzi, kwa sababu namna ambavyo nyimbo zako mapigo yanavyoenda na utunzi wake ni tofauti tofauti na watu wengine. Nini kiko siri?
Ni kumwomba Mungu kwanza. Afu la pili, unajua nyimbo zangu inatakiwa ukae. Yaani leo siku moja unaweza sijajua unatakiwa ukae vipi, lakini inatakiwa ukae kwa muda.
Za wengine unatakiwa usimame. Aha.
Nimeongelea kukaa ni kukaa kwa muda.
Ndio.
Kwamba unaweza ukapata mstari mmoja ukaona huu uendane na upi, upandane na upi, kiingie kitu gani ili kiweze kuweka ladha katika ule mstari. Kwa hiyo inachukua muda kidogo kuja kumaliza wimbo.
Okay. Aha. Midundo yake haiwasumbui maproducer kwenye uandaaji wa muziki, ila arrangement pia.
Hiyo kweli inasumbua.
Hiyo ni
Hiyo kweli inasumbua, hiyo kweli, kwa sababu unakuta producer aweza akamaliza kazi akiwa peke yake.
Producer gani ambaye anakupatia zaidi kuliko wote?
Inategemeana na ladha sasa. Inategemeana na ladha kwa sababu
Hoja bali inaniangalia.
ninavyoongelea ladha inategemea ladha, lakini mara ya kwanza nilikuwa namtumia Ibra Mwasposa.
Tupange hapa hapa moja kwa moja.
Akaenda Dar es Salaam.
Hivi hajawahi kurudi tena?
Hajawahi kurudi tena. Kakaniuma.
Kwani huwezi kwenda da?
Kutokana na
Au akakutumia biti mkachora afu kamtumia data?
majukumu ya kazi. Na kama nilivyokuambia kwamba nyimbo zangu nyingi lazima niwe na producer. Kwa hiyo hata ukimtumia kuna vitu ambavyo itatakiwa maelekezo niwe naye.
Aha, okay. Uwe naye karibu, okay. Okay, sawa. Ni kama swali lako hujamaliza kulijibu hivi.
Mara ya pili nikaenda kwa producer mmoja, anaitwa Benny William. Naye nikafanya pale kazi. Unajua ladha lazima zibadilike badilike. Nikatoka pale, sasa hivi niko kwa Double K.
Double K.
Double K. Ndio aha, yuko Mkolani.
Mkuyuni pale au Shama pale?
Yuko Mkolani ya.
Mkolani sasa hivi. Okay. Safi. Tumeona kazi nzuri umetuletea hapa. Hebu tubariki nayo. Kazi inaitweje na watu wanaipata pata wapi kazi mara baada ya kuisikiliza hapa kupitia Jembe Gospel?
Ya, hii kazi inapatikana YouTube, Facebook, Insta. Ukiingia pale ukiandika Fred Rushaka, kazi unaikuta inaitwa Wewe ni Bwana.
Kazi tunaikuta, si ndivyo? Aha.
Wewe ni Bwana.
Sawa, kilichoko ndani ya Wewe ni Bwana, hebu tufunulie ndani kuna nini hasa nje tu ya title Wewe ni Bwana.
Ndani mle ni matendo ya Bwana. Matendo ya Bwana aliyonifanyia juu yangu, kwa mwaka, hasa kwa mwaka uliopita. Unajua nimepitia changamoto nyingi sana, nimepitia mafanikio mengi sana, watoto wamemaliza shule, ada nimemaliza, wamefaulu vizuri.
Aha. We.
Kwa hiyo nikajua Mungu katenda maajabu,
Una watoto wangapi? Una watoto wangapi na ambao kwanza una watoto wangapi na wamehitimu level gani ya elimu?
Kwanza namshukuru Mungu kwamba nina watoto wawili, nina mke mmoja wa kike. Nina mke mmoja wa kike. Na natarajia kupata watatu.
Aha, unatarajia kupata watatu.
Mtoto watatu, sio mke watatu.
Ah, mtoto watatu. Ikafikiri unatarajia kupata mke watatu. Okay, sawa. Unatarajia kupata mtoto watatu mwaka huu au
Watatu. Sasa ukitarajia mtoto amalizi mwaka huwa ni miezi.
muda wote.
Kwa hiyo natarajia ndani ya miezi hii shughuli itakuwa safi.
Shughuli safi.
Safi kabisa.
Rushaka huyo. Na watoto na watoto wamehitimu level gani ya elimu?
Wa kwanza kamaliza form 4.
Aha, kwa masuala ya dada shwa.
Shwa, nimemaliza.
Unasubiria kule high level.
Nasubiria tena napumzika. Nikajua kweli wewe ni Bwana.
Aha.
Wa pili ndio yuko form 3.
Ah, naye kidogo umeshapunguza, ushakula kula ada za kutosha.
Na yeye kidogo nguvu nimesha push push kidogo.
Safi sana. Kwa hiyo ndio maana umeamua kutoa wimbo kwa ajili ya kumshukuru Bwana, si ndivyo?
Kumshukuru Mungu.
Sawa. Guys, tukaisikilize hii kazi alafu tumalize tuagane nao watumishi wa Mungu, tuelekee kwenye nyumba za ibada. Wow.
Hakika wewe ni Bwana wakupewa sifa na nibariki Baba. Na, na, na. Taimba usiku mchana nikilitaja jina lako na uzuri wako, kwani nazama kina kina tena mazima sima, hakuna cha kupima pima, wewe ni wina wina, jina lako fire, nikilitaja fire, hata kwa maadui fire, usije ukaritaya. Nashukuru nanipenda Bwana, nanipenda na kuzidi kunilinda, zidi kunilinda. Nishapita mapito lakini hukunikana Dadi, ndugu rafiki jirani walinikataa. Ona sasa ninavyopendeza, Bwana wangu anavyonipenda. Nimeshinda vita kwa Bwana na pesa, niacheni nilinge na Baba. Rafiki mwema hauchunguziki Baba, wewe kwangu ni mshindi, umeniwekea ulinzi kwa bidii sana, nitasoma neno lako, sije kutwa na ibilisi nikatoka kwenye msingi. Haleluya, haleluya, haleluya,